Hii ni katika shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya siku ya usajili barani Afrika. Na tumeanza tokea tarehe 4 Jumatatu mpaka leo tarehe 8 katika shehia ya Konde, ikiwa na malengo ya kuwafikia shehia mbalimbali zilizo karibu na zile ambazo zimeweza kufika katika eneo hili pia, kwa sababu tumewahudumia watu wa maeneo tofauti, ukiachilia shehia za jirani pia na shehia nyingine zinazotokea kwenye wilaya ya Wete pia wamekuja. Kwa vile wamesikia tangazo kuna huduma zinatolewa Konde, nao pia wamekuja. Kwa hiyo wamefikiwa kwa kupata elimu, lakini pia wamefikiwa kwa kupata vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 18.
Kwa Mchina.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya watu 1223 tumewafikia kwa kuwapatia elimu ya kujua utaratibu wa kufuatilia ama utaratibu wa kusajili matukio mbalimbali ya kijamii ambayo tunasajili katika ofisi yetu kwa mujibu wa sheria. Na bahati nzuri alhamdulillah, wale ambao wamefuata taratibu, wamekuja na matangazo yao, pia nao wamebahatika kupata vyeti hivyo, ikiwa ni jumla ya wananchi ama jumla ya watoto 422. Hawa wamebahatika kupata vyeti vyao kabisa vya kuzaliwa, vimeshakuwa tayari. Baadhi wameshakabidhiwa kutoka juzi na kutoka tarehe tulioanza, lakini wengine tutakabidhi leo hapa mbele yako mgeni rasmi, ambao baadhi watabahatika kukabidhiwa na wewe na wengine tutawakabidhi kwa ujumla katika kufunga shughuli yetu ya leo.
Afya, lakini pia kutokana na dunia tulionayo ya masuala haya ya sayansi na teknolojia, huwezi kupata kitambulisho cha Mzanzibari kama bado hauna cheti cha kuzaliwa. Lakini sio hivyo tu, huwezi kupata passport ile ya kusafiria ile, si mnaijua? Kama unataka kwenda zako Omani, unataka kutengeneza passport, kama hauna cheti cha kuzaliwa hauwezi kupata hiyo huduma. Kwa hiyo cheti cha kuzaliwa ni msingi, na ndio maana serikali kwa kushirikiana na taasisi nyingine ikiwemo SOS Children Villages wameona ni bora kuimarisha namna bora ya upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa katika ngazi tofauti tofauti ili wananchi waweze kufikiwa kwa urahisi. Idadi ni kubwa ambayo imeonekana hapa, wengi wamefikiwa kupitia hili zoezi. Tunaamini watu wataendelea kujitokeza kama hivi kwenda kupata huduma katika maeneo ambayo ofisi za usajili zipo. Na tunafahamu kwamba ofisi za usajili wa matukio ya kijamii zipo maeneo ya Wete, lakini pia Micheweni, kwa kila wilaya manake. Kwa hiyo kila mmoja achukue nafasi hii ya kuona kwamba ni bora kufuatia huduma huko kuliko kusubiria kila mwaka tarehe kama hizi ambazo tumezifanya siku 5 ukasema unakuja kujisajili. Mwaka jana hatukuwepo hapa, lakini mwaka jana kwa kushirikiana na ofisi ya usajili walikuwepo maeneo ya Micheweni kule Maziwa Ng'ombe na Kiuyu, lakini pia kwa upande wa Chake Chake walikuwepo maeneo ya Dodo, lakini pia walikuwepo maeneo ya Nanguji pale na sehemu nyingine kama vile Pujini. Kwa hiyo ni mara chache kufikia katika maeneo kama hivi. Kwa hiyo kama leo umepatikana wewe au imepatikana sehemu ya Konde, siku nyingine itakuwa maeneo mengine. Kwa hiyo tuone kwamba kuna umuhimu wa kufuatilia vyeti vya kuzaliwa. Mimi sitaki niseme sana, napenda nitoe mawazo, lakini pia ni waase wazazi. Pale mtoto anapozaliwa afanyeje? Aende aandikishwe ili aweze kupata cheti cha kuzaliwa kwa haraka, ili iwe ni msingi wa kuweza kupata huduma nyingine kama vile afya na vitu vingine.